Sasa namwita Mheshimiwa Nusrat Shabani Hanje.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na matumizi na maendeleo makubwa ya kiteknolojia duniani, watoto wetu wamekuwa wakiingia kwenye mitandao na wakitumia vifaa vya elektroniki kwa ajili ya kujifunza masuala ya tehama na masuala mengine kujipa maarifa katika masomo yao. Na tunafahamu wanapoingia katika mitandao wanakutana na mambo mengi ambayo yanaweza kupelekea mmomonyoko wa maadili na udhalilishaji wa watoto mitandaoni. Tangu mwaka 2014 Umoja wa Mataifa ulielekeza dunia kuweka mikakati madhubuti ya kuwalinda watoto dhidi ya ukatili wa mitandao. Na nchi nyingi zimeweka sera madhubuti na sheria madhubuti za ulinzi wa watoto mitandaoni. Sasa nchi yetu imekuwa ikiendesha kampeni zisizo rasmi za ulinzi wa watoto mitandaoni. Naomba kufahamu serikali imejipangaje kuhakikisha inatengeneza mazingira bora ya kisera na ya kisheria kuhakikisha kwamba online child protection inapewa nguvu. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hanje Nusrat kama ifuatavyo. Dunia sasa hivi inaendelea kwenye maendeleo makubwa ya matumizi ya mifumo yetu mbalimbali kielektroniki, na pia dunia imeanza kuelimisha umma wake kutumia mifumo hii ya kielektroniki kwa urahisi zaidi. Sasa mifumo hii imekuja ikiwa na faida, lakini pia kuna changamoto zake. Changamoto zilizopo ni miongoni mwa hayo uliyoeleza kwamba jamii, baadhi yetu tunatumia vibaya matumizi ya tehama, matumizi ya mifumo hii ya kielektroniki vibaya kwa kukashifu, kutumia mitandao, kudhalilisha watu wakiwemo watoto na wanawake. Lakini pia hata juzi tulipokuwa tunapitisha mswada wetu hapa wa vyama vya siasa, tumelizungumza hili na tumeliwekea mbano kidogo wale ambao watatumia vibaya mitandao kwa ajili ya kudhalilisha kwenye eneo la siasa. Sasa huu ni mkakati ambao serikali pia tumekubaliana na tumesaini mikataba na kimataifa kukabiliana na unyanyasaji, vitendo vya kikatili kwa watoto na wanawake. Na sisi kama serikali tumeweka utaratibu wetu kupitia wizara yetu ya maendeleo ya jamii, jinsia, watoto, ili kukabiliana na wale wote wanaotumia vibaya mifumo hii kwa kudhalilisha watoto, wanawake na makundi mengine mengine. Na utaratibu ambao tumeufanya huku tukiwa tunapeleka pia kwenye mtaala wetu wa elimu kufundisha kutoka shule za msingi, sekondari, vyuo mbalimbali mpaka elimu ya juu. Elimu hii ya matumizi ya kielektroniki tumeweka pia na sheria zinazowabana hawa wote wanaotumia vibaya mitandao hii. Kwa hiyo serikali itaendelea kuhakikishia Watanzania kwamba tutaendelea kuimarisha udhibiti wa wale wote ambao wanatumia vibaya mitandao hii, na tutachukua hatua kali dhidi ya wale wote ambao watatumia vibaya matumizi haya ya tehama kwa ajili kwa kudhalilisha na ukatili mwingine wa aina yote ile kwao, ili itoe mafundisho kwa wengine ambao wanaweza kuungana nao kwenye matumizi mabaya haya. Kwa hiyo nitaendelea kuhakikishia kwamba matumizi ya tehama tuendelee kuhamasisha matumizi yake, lakini hamasa hii ni kwa matumizi sahihi na sio vinginevyo. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.